Okay, karibu tena mwanamichezo mwenzangu, natumaini wewe ni mzima, mimi pia ni mzima wa afya. Leo niko hapa nataka kukuletea yale yaliyojiri mitandaoni, hasa hasa katika habari za michezo, ambapo Fiston Mayele ametikisa katika kurasa za mitandao siku ya leo. Fiston Mayele alikuwa anahojiwa na kituo cha habari kimoja Tanzania na amefunguka ya moyoni na kusema mambo mengi. Cha kwanza amesema unakuta kuna kijana kama mimi yuko mkoani huko anakuja kutukana kwenye peji yangu, badala atafute pesa. Unaenda kwa mjomba unapewa hata 10,000 au unaenda kwa ndugu yako unapewa 10,000, unalipa nauli, unaingia uwanjani bure, unavunja mageti. Baada ya mechi unaongea, sisi tumelipa nauli yetu, sisi ndio timu yetu hii. Nauli yako wakati umepewa 10,000 na mjomba. Baada ya mechi unabakiza 5,000, unaweka bando, unaenda Instagram kutukana watu. Wewe kijana tafuta pesa kama mimi. Akamalizia kwa kusema hivyo. Maana yake kwamba ameona kuna vijana ambao wanakuta wanaingia katika peji mbalimbali, hasa peji yake na kuanza kumtupia maneno mabaya. Ameonyesha kwamba kitendo hicho hakimfurahishi kabisa. Baada ya hapo hakuishia hapo, pia akasema wanashambulia hadi familia yangu. Nimeposti mtoto wangu wa kwanza, ilikuwa ni birthday yake, watu wakaanza kuandika ushamba ushamba mpaka baba yangu akanipigia simu. Mwisho wa siku akasema anajuta hata kuchezea Tanzania, anajuta kuja kuchezea Tanzania, maana yake washabiki wamekuwa wanamshambulia sana. Alipoulizwa kuhusiana na kwenda kwa Mwamposa kufanyia maombi alisema, baada ya ile mechi ya Dodoma nililia sana, niliumia mguu ulivimba, hata kutembea sikuweza. Hospitali walisema nimevunjika, lakini hawawezi kuniwekea hogo maana mguu umevimba, utaoza, alafu watanikata. Hivyo natakiwa nikae tu hadi mguu upungue. Nikaanza kuwaza vitu vingi sana, nikasafiri kwenda nchini kwangu Kongo. Nilivyoenda Kongo, Mungu akasaidia nikawa sawa. Nikaenda Pyramid kusaini. Walivyonitambulisha, kesho yake nikaamka mguu umevimba tena, nikasema hapana. Nikarudi tena Kongo, kisha Tanzania. Nikaenda kwa Mwamposa akanisaidia, mguu ukarudi kidogo. Mpaka leo mguu wangu mmoja umevimba, haujarudi kama zamani. Hakuna maumivu, lakini mguu mmoja ni mkubwa kuliko mguu mwingine. Hakuishia hapo, akaongelea pia mkataba wake wa kwanza na Yanga, ambapo alisema mkataba wangu wa kwanza wa Yanga haukuwa mzuri. Nilikuwa hata siwezi kuondoka, nilikuwa sijui Kiingereza. Meneja wangu naye hajui Kiingereza, anacheka cheka na viongozi. Mkataba ulikuwa mgumu, mimi nimesaini tu nicheze nionekane. Baada ya kucheza msimu wa kwanza, kuna timu ilikuja ilinitaka, nikamwambia mimi siondoki, nataka kucheza msimu wa pili. Yanga wakaniambia utaongeza mkataba mwingine, nikamwambia sawa, lakini nakuja na meneja mwingine, sio yule wa kuchekacheka ovyo ovyo. Nikampa mkataba Yasmini, akashtuka, akanisaidia, tukabadilisha mkataba, ndio nikasaini mkataba mpya na Yanga. Na hata Pyramid nimekuja na meneja huyu. Hayo maneno amesema Fiston Mayele kuhusiana na mkataba wake wa kwanza Yanga Africa. Fiston Mayele ameonyeshwa kutofurahishwa na mashabiki wa Tanzania ambao walikuwa ni mashabiki zake, kwa sababu wanamfuatilia sana na kumtukana sana Fiston Mayele, kitu ambacho hajakifurahia na hakipendi kabisa. Ndio maana inabidi anakuja hadi kwenye media kuanza kuongelea hayo mambo anayoongea. Shida sijui ipo kwa mchezaji au sasa shida ipo kwa mashabiki. Hayo tuyaache tu, ila kama hujasubscribe naomba bonyeza alama subscribe kisha weka alama kengele. Hadi wakati mwingine, kwa heri kwa sasa.